Kwa majina yangu wale wananijua Nuru Okanga, diehard wa Azimio ama Raila Amolo Odinga, na kuna baadhi ya maneno ambayo nataka nizungumuze, niweke watu wazi, kwa sababu ile mkutano ilikuwa Kamkunji. Ile matamshi ambayo ilitolewa pale kwa podium ilileta shida sana, na nimesikia imeleta tumbo joto. Personally mimi kama Nuru Okanga siko pale kwa Azimio kwa faida ya ODM. Hiyo nyumba ya ODM ni nyumba kubwa, na mimi kama Okanga nikianza kulinda mambo ya ODM sitawezana nayo. Niko pale kuwakilisha Azimio la Umoja. Saa hii tunaongea mambo ya Azimio la Umoja ambayo flag bearer wetu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Deputy President wetu ni Martha Wangari Karua. So mkutano yoyote ambao tunaapia kwa saa hii hatuongelei mambo ya ODM. Mimi personally kama Nuru Okanga najua watu wameongea sana, wengine wakanikashifu, lakini nataka niseme ya kwamba kuna maneno unaweza sema ama ujiingize ndani yenye hujui kama ni vita zika hapo mbele, ama kama hujui ya kwamba hizo vita zimepangwa na watu fulani, alafu wewe uingize ndani kisha uishe. Mimi nataka niseme kwa mashabiki wangu hapa Kenya na wa Europe na dunia mzima ya kwamba porojo ambayo inaendelea, mara Ruto amenunua, mara sijui nini, nataka niseme ya kwamba mimi sio wale wabunge ambao wanakunywa State House chai na njugu ya shilingi 50. Na mimi siko hapa, siko Azimio kwa manufaa ya watu wengine, ama hizi vita sio vita ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hizi vita ni za Wakenya. Wakenya wanapitia maisha ngumu. Wakenya saa hii kuna wale hawajakula lunch. Kuna wale Wakenya wajui watalipa nini rent, na ndio hiyo mwezi imeisha. Kuna Wakenya wajui watoto wao wataenda namna gani kwa shule, school fees ndio hiyo hapo mbele. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ametuahidi ya kwamba atakapochukua ushukani wa serikali, watoto kutoka primary mpaka university watasoma free. Na huwezi ahidi watu vitu kama hizo kama hauna agenda. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulijua ako na agenda ya kutosha, na mkumbuke ya kwamba Obama wakati alikuja hapa Kenya alisema ya kwamba ile pesa iko Kenya, wakiweka shilingi 1 kwa mwezi mmoja kila mtu ako na kazi. Hiyo mbinu ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angepitia kufunga mashimo ya kuiba pesa, kufunga corruption. Leo hii venye tunaongea hivi, watoto wetu angekuwa wamejoin shule bila kuulizwa school fees. Watoto wetu angekuwa primary bila pesa yoyote. Lakini saa hii maisha ni ngumu. Mimi nataka niseme ya kwamba siko kwa chama ya Azimio kwa sababu ya party ya ODM. Hiyo mnitoe. Hizo vita mimi siko. Mimi siko kwa hizo vita. Mimi vita zangu ni Azimio la Umoja. Kikombe yetu imeenda. Tumeenda kwa kiwanja, tukacheza mpira, tukamaliza mpira, refari wakamuhonga kama hatujui, na kikombe tukanyang'anywa. Saa hii tunatafuta kikombe yetu, tunatafuta ushindi. Mambo ya ODM parking kwanza. Mkutano yoyote ambayo ninaapia mimi kama Okanga huwa naongea kama mwana Azimio la Umoja, na kuna mtu anaweza nitishia mimi hii Kenya. Kama mbaya ni mbaya. Mimi huwa nasema mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wale wabunge ambao wanaenda State House leo hii kukunywa chai na njugu shilingi 50, shilingi 20 na 100, kama si Raila Amolo Odinga amungepata hizo viti. Mimi nataka niambie Jalango, wewe Jalango, ile kitu umefanya na tulikuona mapema, tulikumulika. Mimi kama Okanga nilikumulika sana wewe Jalango, au kuwa mwaminifu kwa Azimio, na ndio umeonekana State House sasa umeposti picha. Mimi nataka nikwambie Jalango, kama wewe ni mwanaume, wewe ni ndume, umefika, wewe umekuwa MP na umefika kabisa.
2027 kuja na chama ya UDA mahali wewe uko mbunge saa hii, upite na hiyo chama tukutambue. Kama si Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Jalango ungejulikana hii Kenya. Na ndio nilisema katika hiyo podium ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna wale wabunge wanafanya na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga biashara. Wakishapata viti zao, wameshajua yeye ni mbunge, ako na sitting allowance, ako na traveling allowance, mafuta anapatiwa kwa gari, nyumba analipiwa, Raila amerigiwa kura, ameibiwa, wanaanza biashara yao. My friend, my friend, mimi nataka niambie wale wabunge, akiwemo mbunge wangu wa nyumbani Peter Oscar Nabulindo, 2027 ni kivumbi. Tutapambana na nyinyi. Mnanionanga tu, mnafikiria mimi ni mrais. Tutapambana wale wabunge ambao wamekuwa makateli. Tukianza na Peter Oscar Nabulindo. Mara ya kwanza uliingia kwa Ruto, ukapewa 300,000, ukakimbia, ukaenda kwa ANC. Musalia Mudavadi akatembea na wewe Kakamega County mzima, ni Matungu constituency mzima, akiuza sera zako, ukaingia kwa bunge. Umetoka kwa chama ya ANC, umeingia kwa ODM. My friend, mimi nataka niambie wabunge wale wanafanya mimi na jam, nataka niambie wabunge wale wanasaliti Raila Amolo Odinga, enough is enough. Biashara yenu imefika mwisho. Nabulindo ujue kama si Raila Amolo Odinga, Matungu constituency haungepita. Leo hii umeona hiyo chama haina faida, umeenda UDA. Jalango umeona chama ya ODM haikusaidii, umeenda UDA. My friend, 2027 ndio hii imeoana. Hii imeoana tu. Na mwezi jua hapa katikati kuna nini? Hapa katikati hamwezi jua kuna nini. Na mimi nataka niseme hivi, wale ambao wanapigana na mimi, pigana na mimi kwa njia nyingine. Lakini mambo ya kutishia Okanga, yule mwanaume ambaye ako na makende mbili kama wewe, uwezane na mimi. Hiyo uniwezi, uniwezi na unitoboi. Kama mbaya nasemanga ni mbaya. Wakati mama yangu alibeba mimba miezi 9 na hakufanya abortion, nikazaliwa, I'm ready to die. Ninadai haki yangu. Sasa zile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na stress, pia wabunge mnaanza kumpatia stress. Ati mnaitwa State House kupigwa mapicha na shilingi 1000 mmewekea kwa akaunti zenu. Sasa zile Raila amerigiwa kura, mnaanza kusumbua sisi. My friend, mtajua hata Azimio wako na serikali kivyake. Na pia sisi ni maguni. Sisi pia ni maguni. Mjue hivyo. Wale wabunge wamesaliti Azimio, hata sisi ni maguni. Kando na nyinyi, sio lazima nyinyi muongee. Tutaongea, tutapiga kelele. Raila Amolo Odinga ni Raila Amolo Odinga yule wa jana na leo na juzi. Hawezi isha. Wale wanafikiria Raila anaisha, poleni sana. Endeni mjipange. Kuna plan A na kuna plan B, na B ikikataa kuna plan Z. Hiyo ni mwisho ya leta. Kwa hivyo mimi nataka nionye hao watu wa UDA, mnaona ya kwamba Ruto ndiye amekuwa wa kwanza president katika nchi yetu ya Kenya. My friend, tumekuwa na Moi. Kenyatta amekuwa hapa akatoka, Moi akaingia akatoka, Kibaki ameingia ametoka, Uhuru ameingia ametoka. Ruto sasa umeona mumeingia, mumemea mizizi. Ati nyinyi ndio mnajua kutisha. My friend, mimi naogopa vitu mbili Kenya ama hii dunia. Naogopa njaa, naogopa Mungu, naogopa Raila Amolo Odinga. Hii vitu zingine nitakataka. Kukufa ni siku moja, kushikwa iko. Hiyo sibembelezi, na mimi huwa naongea wasi. Na naongea kwa sababu ikifika mambo ya matusi, watu wa UDA ndio wanaleta matusi, sio mimi. Kama Murkomen standard 3 dropout class 2, nasimama kwa media kutusi Raila Amolo Odinga. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni mjukuu wa Raila Amolo Odinga. Peeni Raila Amolo Odinga heshima yake. Hata kama hawezi ongoza hii Kenya, mumupee heshima yake. Hamwezi kuja kwa mtandao kila wakati mkidhalalisha Raila Amolo Odinga, mkimtusi mbele ya watoto wake, mnamtusi mbele ya wajukuu wake. Mnafikiria sisi tunafili aje? Ati tukimtusi mnaanza kusema ati Okanga you are the rest, tunakuletea mapolisi, tutakupiga risasi. My friend, ukinipiga risasi ya kichwa, siku moja utapigwa ya matako. Hiyo ndio mimi nawashua. Hamwezi cheza na akili yetu. Mimi nawaambia ukweli, hamwezi cheza na akili yetu, na tuko na uchungu. Na hii uchungu mwisho, hizi mbio mahali zitaishia, hatujui senda itakuwa wapi. Juu watu wa Azimio watatoka huku, wa UDA watoke huku. Senda hatujui itakuwa wapi. Mahali senda iko Raila hajasema, lakini mahali atasema senda itakuwa kivumbi.
Itakuwa kivumbi. Mimi nawaambia hii election, ati wale wanafikiria kuna handshake. Raila kuna watu wengi wa kusalimia kwa mikono. Si lazima asalimie Ruto ndio mjue amesalimiana. Anaweza kuja asalimiane na Okanga, bado hizo ni salamu. Hamwezi kuwa mnafanyia biashara Raila Amolo Odinga every election, mna rig, alafu mnakuja kwa media kusema huyu mzee tumemuibia kura, atakuja handshake. My friend, mimi nataka niwaambie ya kwamba huyo Raila Amolo Odinga mnaona, kama sio Raila Amolo Odinga hii Kenya ingekuwa. Ruto alipinga katiba ya 2010. Hiyo katiba ndio imemsaidia akamaliza makamu wa rais 10 years, na yeye alipinga hiyo katiba. Hiyo katiba ndio imemfanya saa hii ametawala mpaka anadhulumu Mama Ngina. Na kama kuna mtu inafaa apewe heshima katika nchi yetu ya Kenya ni Mama Ngina. Msicheze na huyo mama. Huyo mama ametoka mbali. Msicheze na huyo mama. Kama Uhuru Kenyatta hakulipa ushuru, kama Ruto unasema ya kwamba familia ya Jaramogi Oginga ama ya familia ya Kenyatta haikulipa ushuru, hata wewe hukulipa. Mimi nilikuambia enda KRA, toa statement yako yote, leta kwa media, utuambie umelipa ushuru kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani. Lakini hii porojo, my friend, hii porojo haiwezi tusaidia. Na kama kutoa mabodyguard wa Uhuru watachangia unga ishuke, toa wote. Lakini kama kutoa hiyo mabodyguard itachangia unga iongezeke, wachana na hiyo biashara unafanya, fanyia Wakenya kazi. Na nikimalizia jinsi tu nimeanza kusema ya kwamba hizi vita si za Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anataka mtoto wa Okanga kama atasimama president na watu wamkubali, apewe haki yake. Si ati ya kwamba watu wanaenda senda moja, wanaongea, wanapatiana pesa, wanakuja kuchagua president kivyao. Basi hakuna maana ya kupiga kura. Mimi na propose chairman wa IEBC asichaguliwe mpaka 2026, tukibakisha wani mwaka mmoja tuingie election, walete huyo mtu amweka hapo, kwa sababu haina haja tunachagua mtu, watu makomishona wa saba tunawaweka kwa ofisi, wanakula mishahara yetu, wanalipiwa manyumba, sitting allowance, traveling allowance, kazi ya siku moja inawashinda. Tuko na uchungu na wewe Chebukati, haki ya Mungu wewe, haki ya Mungu Chebukati wewe, haki ya Mungu Chebukati, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Na hapa mbele ya mama yangu ile matiti nilinyonya.